Hapa sana. Mishoni zangu zinachelewa, ananichelewesha sana. Ama nijaribu kumpigia simu. Bana, mbona ingii? Ni kama network yake ni mbaya. Ah, mbona inasema mteja? So wakati ule nimepiga nikaona kama tunaelewana ama namna gani? Ama ameingia wapi penye? Ameingia wapi penye network imepotea hii? Nasema mteja. Acha nijaribu hii namba ingine. Ai, sasa nitajua namna gani? Mi nitashinda tu hapa namna hivi wakati wote. Ah, nashachoka sana. Nitashinda tu hapa namna hivi hapa msituni, na niko na mamisheni zangu ambazo nataka niendelee nazo. Wallahi ni mambo sio mazuri. Ai, na hii lazima nitaweka bidii mpaka nifaulu. Mpango yangu hii mpaka itafaulu. Ama niende kazi zangu zile zingine. Saa hii sasa ni heri niende nione hawa watu wangu. Sasa hapa acha nikakae nikamngojee. Acha nitulie hapa nimngojee nione itakuwaje, badala ya kusimama bure. Nimesimama sana. Pigia simu nikijaribu. Alo, unanipata? Uko wapi? Ah, tena inakatika. Shida nini? Shida ni nini? Kwani leo umeendaje? Halo? Halo? Oe, unanipata? Unatembea, unanipata? Halo, mi Kinyambizi. Mi Kinyambizi nakupigia, mi Kinyambizi. Eh, unanipata? Halo? Unanipata ama namna gani? Nisonge kwenye tena imekatika. Imekatika. Acha nijaribu hii namba ya Airtel nione kama itaingia. Hey, shughuli zangu hizi na misheni zangu zitafaulu kweli? Ile ambapo nataka nione jinsi alivyo, niondoke nifanye mambo yangu. Sasa hata kama watu bado wanafikiria ati mimi nimeokoka.
Ah. Mzae, mambo.
Hey, ala,
Yaani umekaa sana mpaka ukakaa chini ama?
mpaka nikakaa chini. Ah, habari ya masiku.
Eh? Eh?
Ni siku mingi.
Eh? We kaa tu, kaa chini. Usikuwe na haraka.
Eh,
Lazima nikuheshimu. Eh? Niambie.
Nimejaribu kupigia simu, sijui, nikajaribu Airtel, shida ilikuwa nini?
Simu Sasa unajua simu nimeiweka kwa moto.
Eh,
Sasa sikuwa nataka simu yoyote ingia hapo.
oho.
Eh, ndio maana unapiga inaingia
Inakatika katika, inaingia inakatika katika.
nimekusikia tu. Ndio hiyo sasa.
Eh.
Ya masiku.
Sasa sijui simu yako tena imekuwa kukatika katika ama kama ni kukatika katika, badilisha ununue ile ya ku
Hapana. Ah, mi ni mtu wa kununua simu ya kunisumbua?
Eh.
Hapana. Sasa Kinyambizi, habari ya masiku?
Siku zangu nikikueleza sijui ukae chini ama
Kwanza wacha hata kunieleza. Mimi wakati nilikuwa kwa Mzee Tolondo wakiwa na Ezemo.
Kwanza niko na furaha nyingi sana kwa umenitajia Ezem. Ezem siku hizo wako wapi sahi?
Si wako tu wa commission za kuuza watoto, kutoa kidney, kusacrifice.
Wacha nikwambie. Ah, wewe endelea. Ulikuwa unaniambia kitu unaweza sahau.
Sasa nilikuwa kwa Ezemo na Mzee Tolondo.
Wacha nikae tu vizuri.
Nikawaambia wazee wa mababu, mimi kama Mama Shifuna na bado nahitaji dada Sara, sijachoka na dada Sara. Ameumwa na nyoka lakini simpati bado.
Aliumwa na nyoka wapi?
Aliumwa na nyoka.
Akiwa wapi?
Sijui walienda yani nani alipewa mission. Kuna mtume ametokezea, mtume Elisha. Alichukua IV, akachukua Awa, akachukua Omari, wakawatuma mahali dada Sara yuko Kisumu. Unanisikia?
Oh.
Sasa kutumwa wakaenda dada Sara wasaidie mission. Kweli dada Sara na ile maombi yake walienda wakachukua nyungu yenye tulikuwa tumeandika majina wakapasua.
Wakapasua.
Sasa wakirudi kumaliza, kama ashafungua watu, ndio akienda kuingia kwa gari, hapo ndio tulikuwa tumeteka nyoka. Ikauma.
Nyoka iliuma wakati alikuwa anaingia kwa gari.
Basi ikiwa na sumu, na sumu yenye nyoka ilimuuma nayo ilikuwa sumu mzuri. Hiyo sumu wasipong'ang'ana, dada Sara lazima mguu itolewe. Unanisikia? Sasa ile kitu imefanya nikutafute.
Sasa inaonekana hata haitibiki.
Sasa alikaa sana bila kutibiwa. Tulikuwa tunamwangalia tu kwa kioo venye anahangaika akiomba watu pesa, watu wamsaidii.
Hiyo ni mbaya.
Wale watu huwa anaombea wanafunguka, wanabarikiwa, watu wamsaidii, wanaenda wanamwachanisha hapo.
Wanaenda. Ai, imagine.
Ikabidi ametolewa kwenye walikuwa akarudishwa Kenya.
Oh my God. Mungu wangu.
Sasa hivi tunaongea na wewe, hiyo ndio kazi nataka nikupee. Nataka uteke sikio unisikilize utaratibu, juu nimeambiwa wewe ndio utanisaidia hapa.
Na mimi sumenijua tu vizuri.
Na kujua kazi yako, na kujua hata nikiwa Bangkok nilikuwa naambiwanga Kinyambizi na dada na huyo sasa mwenye anajiita dada Sara wanafanya kazi mzuri.
Mwanzo acha nikwambie.
Si huyo ndiye alikuwanga Mama Shifuna twin sister yangu.
Unakumbuka wakati nilipata mateso sana kwa msitu nikiwa na andu watoto
Mkiwa tu na huyo dada Sara.
na wakati nilikuwa nimetokezea Uganda nikiwa na dada Sara.
Akiwa Mama Shifuna wakati huo hata si alikuwa anaitwa Mama Shifuna
Alafu baadaye alikuwa Mama Shifuna. Baadaye huko ikawa nimeandika msichana kwa kuwa msaidizi kwa mambo ya msitu, msichana akauawa.
Msituni.
Unakumbuka?
Nakumbuka tuliambiwa.
Nikakuja nikasononeka sana mpaka nikashangaa. Baadaye nikaendelea hata ule Ezemu akatokezea, ikawa anataka nini kuniajiri. Kweli aliniajiri, na ile visa ambayo nilitoka nayo Uganda yenye nilikuwa nayo ya saa ile tena wakakuja wakanipokonya. Kumbe walikuwa wanapokonya nyota yangu Ati nisiendelee.
Ya uchawi. Sasa
Baadaye sikia kwanza, walikuja wakanifanya niokoke. Kweli nilikuja nikaokoka nikiwa na shida mingi sana, hata kazi zangu zenye nilikuwa nafanya kujaza, nilikuwa najaza trailer nikipeleka Mombasa, watoto wakisafirishwa, hiyo kazi ikasimama.
Oh. Wakati uliokoka ulipata nini?
Sasa ikawa mimi ni kuombea, nimekaa na
Watu. Sasa venye umeombea watu wamekusaidia na nini?
hakuna njaa inaniuma nini, hata hakuna vitu zangu
Ni pesa gani? Hata niliambiwa na Mzee Tolondo mpaka nyumba umefungiwa, watoto wako nje, watoto waendi shule, eh?
Ndiyo, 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 ukweli kabisa, ukweli kabisa, Mama Sara. Sasa Mama Shifuna, sasa nimefanya hivi kwa ile hali ya kuokoka, nimejifunika ngozi, lakini nimerudi msituni.
Mama Shifuna. Ah, karibu sana. Si huku unajua kuna pesa.
Sasa huku ukiniona nikitembea na Biblia kwa kipochi hivi nini kibeti, usishtuke.
Eh, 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 uh-huh.
Hiyo ni hali ya kufunika funika Macho.
Macho.
Lakini kazi yangu nimerudia ile ya msitu na tena Nimeanza kuajiri wale wa kunichukulia watoto nikitoa figo.
wasijue uko kwa msitu, ya kuuza watoto, ya kutafuta watoto, ya kusacrifice. Hapo ni sawa. Sasa ile kitu ilikuwa hiyo ndio mpango niko na hiyo, ndio biashara nafanya saa hii.
Na sio ndio mpango ambao pia Exactly.
Hata niko na vijana wengine.
Yaani tunaendana tu.
Basi. Sasa ile kitu nataka kukuambia Kinyambizi, nataka unisaidie.
Nitakusaidia.
Dada Sara alitolewa Uganda akaletwa Kenya. Mkuu ikamlemea akarudishwa hospitalini. Hakuwa na pesa. Kuna mwanadada tuliona kuna mwanadada alijitokezea, mwanadada na kijana wanamsaidia, na hao watu ni watu wa maombi, hatuwezani nao. Sasa sisi tukawacha, lakini sasa nikatuma vijana.
Lakini
soja anaenda anauliza dada Sara, unajua mtu fulani? Dada Sara anakataa.
Sasa ulikuwa unasema
Sasa nilikuwa nakwambia hivi, kuna mwanadada alikuwa ameshikilia dada Sara sana. Dada Sara akimwitisha pesa ya dawa anatumana. Dada Sara akitaka nini anampea. Huyo mwanadada tumeona ameanza kupungua, hataki kusaidia dada Sara.
Kupungua. Kwa nini sasa? Ni kitu gani amepata hiyo?
Mimi sasa hapa tujui, na hivyo ndo tulikuwa tunataka dada Sara ateseke. Sasa ile kitu tunataka kukutuma kwa dada Sara Kinyambizi. Nimekuambia mara ya kwanza, nikituma vijana wakifika kwa gate, soja anamuuliza jina, anaenda anauliza dada Sara, dada Sara anamwambia huyo mtu asiingie ha?
Asiingie hapa.
Sasa wewe kama Kinyambizi, dada Sara hajajua kama umerudi kwa msitu, si ni kweli?
Ajui, ajui.
Sasa anajua wewe ni mwokovu. Mwisho mkiachana, aliacha kama mko waokovu nyinyi wote.
Tulikuwa wokovu.
Basi hapo ndio kitu nataka kukuleta sasa. Hapa mahali ulikuwa uokovu, nataka nikutume mahali dada Sara hako. Nataka kuhaya mpaka gari na nikulipe 100,000 na nikuaie gari uende hadi Kisumu. Utaweza?
Kisumu. Kisumu ni upande gani huku?
Nitakuelezea, nitakupea simu yenye iko na map.
Oh.
Iko tu hapa Kenya.
Iko na location.
Hujui Kisumu? Hujui Kisumu?
Utanipatia location.
Basi sasa huyu dada Sara penye mumeachana bila dada Sara kujua kama umerudi nyuma kwa msitu, nataka uende pale. Ukifika hospitali Kinyambizi kwa gate juu hapo kuna security tight. Ukifika kwa gate, ambia soja, msalimie tu na mwambie soja, mimi nataka kuona
Dada Sara.
Dada Sara. Soja atakuambia wacha niende niulize nani dada Sara, atakuuliza jina, mwambie unaitwa Kinyambizi.
Kinyambizi.
Hiyo si ni jina dada Sara anajua. Sasa huyu soja akienda pale kuuliza dada Sara, Kinyambizi amekuja kukuona, Ako kwa gate.
Ako kwa gate.
Najua soja atarudi akuambie Ingia.
Ingia.
Juu dada Sara anajua we ni mwokovu mwenza, huendi kumfanyia madhara.
Mwenzake.
Unanisikia? Sasa akikwambia ingia, nataka niende nikupee dawa. Ukitoka hiyo dawa nakupea ukiwa ndani ya gari, si dawa utatembea nayo ione jua. Ni kitu yenye itakuingizia kwa gari usiku saa 9 ya usiku Ukitoka.
Ukitoka.
Sasa ukifika pale Kinyambizi, usijifanye kwa, usimuonyeshe we ni mtu mbaya. Pigeni story, umuulize dada Sara, unaendelea aje? Nilisikia we ni mgonjwa, uliumwa na nyoka, nikasikia mguu yako ni mbaya, hata iko karibu kukatwa.
Kukatwa.
Sasa mimi nimekuja hapa kukusaidia. Usimwambie hii pesa mimi ndio nimekupea.
Hapana, siwezi. Kwanza, kitu ya kwanza, si tuliokoka na yeye na najua si tuliwachana kama tuko wokovu. Atajua nimemletea maombi.
Sasa pale na usiende kuweka maombi.
Maombi matakatifu. Sitaenda kuweka maombi, lakini yeye atajua tu nimemletea maombi.
Kulingana na ile madawa utakuwa umebeba. Maombi.
Lakini ile ambapo hii dawa nayo itakuwa inafanya Kazi.
kazi. Sasa hii bahasha imebeba pesa, iko na shilingi 200,000. Na pale hospitalini dada Sara tukiangalia tunamfuatilia sana, kwa maana amekuwa msaliti kutoka aokoke. Hata juzi kuna kakijana kanaitwa Kevo kalikuja kakaua mchawi wetu mmoja.
Tena
Wakati alienda kuona dada Sara akaona jinsi dada Sara anateseka, alishikwa na hasira akakuja kwa msitu, akakuja akajitanganyisha, sijui venye kijanangu wa kazi alikuwa confused, akamleta paka kwa mchawi. Aliua mchawi mmoja. Sasa hapo ndiye ameamusha mizimu na ameniweka Wazimu sana.
Wazimu.
Dada Sarah nataka asiporudi kwetu kufanya kazi, dada Sarah nitamuua mimi mwenyewe personally kama Mama Shifuna.
Mama Shifuna.
Sasa hii pesa, nataka usikize masharti ya hii pesa. Hii pesa haifunguliwi. Hii pesa kuna dawa imewekwa katikati. Ambapo ukienda ufungue uangalie ni pesa ngapi iko hapa, hiyo dawa itafanya kazi kwa dada Sarah.
Itakuwa ime expire.
Itakuwa imeharibika, sio ku expire. Nguvu za dawa zitaisha.
Si ndio, si ndio.
Wewe ile dawa nakupea ni ya kwenda ku confuse dada Sarah. Huyo once tu huyo Kedman atakwambia, "Ah, amesema uingie." Chukua dawa yako paka kwa mkono, paka kwa Dada Sarah akikuona hivi, hata yeye mwenyewe ataanza kufurahia, akilia, "Kinyambizi amekuja kunitembelea."
uso.
Ongeeni penye mnaweza ongea, mjulie hali, dada Sarah kulienda aje, hivyo tu unajifanya hujui. Ya mwisho, mwambie dada Sarah, hii pesa nimeangalia nikaona kwa video unateseka, una usaidizi. Hii pesa nimekuletea, wamalizie zile dawa, naona wanaitisha chupa tatu na chupa moja inatoka 10,000.
10,000.
10,000. Chupa tatu ni 30,000. Hii pesa ni shilingi 250,000. Utalipa bill, utanunua dawa na daktari pia atalipwa Kwa maana pale wanataka karibu 300,000 bili ya dada Sarah na kulipa daktari.
Atalipwa. Daktari.
Akikubali Kinyambizi, si atachukua na furaha?
Si ndio?
Na si atafungua? Wakati atafungua aone ni ngapi hapo. Game over.
We shall move with her.
Kinyambizi, si wewe unajua biashara yetu.
Hivyo.
Yeye mwenyewe ndiye atakwambia, "Kinyambizi, mimi nataka sijui tuende na wewe, uende unisaidie, anateseka." Na ukumbuke, hata Abigail, si unajua huyo ule mtoto wake Abigail? Unajua hata Abigail haendi shule.
Amekaa.
Sasa atasaidiwa na nani aende shule?
Oh, na huyo mtoto
Na wakati tulikuwa tunataka mfalme amuoe, amupeleke shule, amsomeshe,
Na alikuwa mwerevu.
Alikuwa mwerevu, lakini sasa walikataa, Walikataa.
Alikuwa anafanya vizuri sana.
Sasa ile kitu iko masaa inaisha, niko na biashara ingine ya mtoto mwenye nafaa niende nifanyie sacrifice. Hii barua ni yako, nilipewa na wazee wa mababu.
Oho.
Chukua na mikono miwili. Simama. Na usifungue. Hii ni pesa na itaenda kutushikia dada Sarah. Akifungua, nimekuambia atachanganyikiwa, na wewe si utakuwa na gari standby. Ni kutoka na yeye, juu hiyo dawa unaenda nayo inaenda kuconfuse mpaka madaktari, mpaka Kedman. Toka na dada Sarah. Ukitoka na dada Sarah, mzee wa mababu amesema mpaka kwake direct.
Direct.
Tunataka arudi kwa mizimu. Na akikataa, sisi wenyewe tunajua.
Hawezi kataa.
Sawa.
Hawezi kataa.
Kinyambizi, kazi mzuri.
Kazi nzuri. Kazi nzuri.
Tuonane, wewe enda, mimi naenda.
Sawa.
Sawa.
Asante sana.
Haya.
Hapa sasa kazi nataka kushika moto. Kazi nataka kushika moto. Hii pesa sijui niweke wapi? Fiche hapa. Lakini kukucha ni mbaya. Anyway, mimi lazima niende.